E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwa wadau ambao wanaonifuatilia kila siku wanaelewa hapa nipo wapi. Nipo Kinyerezi kwenye zile apartment ambazo tulianza nazo, ambazo tulipiga msingi alafu baadaye tukaweka nylon, tukaweka kifusi cha mchanga. Naweza kusema hichi ni kifusi kizuri sana kwa wadau ambao wenye uwezo wa kuweka kifusi cha mchanga. Hichi ni kifusi ambacho ni the best sana kwenye swala zima la kifusi. Ukikosa hiki, basi at least upate kifusi cha mawe, lakini vifusi vingine vya mfinyanzi ni vifusi ambavyo si vizuri. Lakini pia hakikisha kama eneo lako lina water table ya karibu, basi hakikisha unatandika nylon kote, sio kwenye msingi tu, yaani mpaka kwenye hichi kifusi utandike nylon kama ambavyo tulivyofanya hapa. Sasa tulistop kidogo site kulingana na bajeti ya mteja, alikuwa bado hajajipanga vizuri kwenye swala zima la kusimamisha ujenzi wake, lakini kwa sasa hivi naona ameshajipata, kwa maana ya kwamba tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tumefika hapa Team Mr House kwa ajili ya kuendeleza huu ujenzi, kwa ajili ya kuanza tofali ya kusimama. Kwa hiyo hata kwa wadau ambao wanatamani kujenga na mimi lakini wana pesa kidogo, yani wanaweza kaanza msingi alafu baadaye tukastop, akaja akapata bajeti ya tofali za kusimama, inaruhusiwa. Mfano ni huu hapa. Kwa hiyo hata wewe kama una nafasi ya kuweza kujenga kwanza msingi, tunasimamisha msingi alafu tuna stop, baadaye unaendelea na zoezi zima la tofali za kusimama. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaanza tofali za kusimama, lakini kwa faida ya wadau ambao wanaanza kuniangalia leo hizi video zangu za ujenzi, naweza nikawapa faida kupitia mchoro huu hapa. Hii kitu unachokiona hapa ndicho kitu ambacho kitakachojengwa hapa. Nadhani unakiona. Hizi ni apartments na ramani nzima ya muonekano wa hizi apartment kwa maana ya body structure ni hii hapa. Hizi ndio kijiji ambacho kitakachokuwa hapa ambapo tutakapokuwa tuwe, sababu hii nyumba na yenyewe nayo itavunjwa. Kwa hiyo baada ya kuondoa hii nyumba tutapata vitu vya sampuli hii hapa ambavyo unavyoiona, lakini kwa sasa hivi tumeanza na upande huu, bado upande huu ambao utakaa kule. Kwa upande huu tunaozungumzia ni huu hapa, lakini nikuonyeshe floor plan yake ili uweze kunielewa zaidi ni kitu gani ambacho nazungumza kwenye hii project ambayo tumeshaianza msingi wake. Floor plan yake ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona, ambayo ina vyumba viwili vya kulala, ina sitting room, ina kitchen na ina baraza mbili kama ambavyo unavyoona kwenye msingi wake, na vyote vinafanana. Na nikitoa maelekezo kidogo hapa barazani, mlango wake uko kwa pembeni hapa. Ukiingia hapa unakutana na hii sitting room, alafu hapa kuna open kitchen. Hii ni open kitchen, alafu huku kuna chumba ambacho ni master, ambao master yake ni choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo unatoka unaingia hapa sitting room, unakuja hapa chumbani, choo chake hiki huku, ukija hapa ni jikoni, alafu huku moja kwa moja kuna public toilet. Lakini before ya kuingia kwenye public toilet kuna chumba, kuna mlango wa chumbani ambacho ni single, alafu hapa kuna kispace, labda unaweza ukaweka sinki, chochote unaweza ukafanya hapa kabla ya kuingia kwenye choo cha public. Kwa hiyo unavyokiona hiki na hiki nacho kinafanana hivyo hivyo na hiki kinafanana hivyo hivyo, ambacho hii hapa ndio project hii hapa ambayo tunaendelea nayo, na ukubwa wa hii eneo lote, kwa maana ya hii nyumba yote, hizi apartment ina ukubwa wa mita 21 kwa mita 8. Kwa hiyo kwenye viwanja vya kuanzia 25, mita 25 kwa mita 10, mita 30 kwa mita 10, kinakaa kabisa hichi project, unaweza ukapata pesa, na ni biashara ambayo never die, yani biashara ambayo haifi, unakula mpaka unazeeka. Naitwa Mr House Decoration, lakini nikuombe mdau wangu usubscribe ili uweze kujionea muendelezo mzima wa hii project, namna ambavyo tutakavyoanza tofali za kusimama mpaka tutakapomaliza. Baada ya hapo, tutaendelea zoezi la kuipaua. Nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe, lakini pia namba zangu za simu ni 0659877756. Naitwa Mr House Decoration.